Naam, karibu tena mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini wewe ambaye ndio kwanza unafungua televisheni yako, basi kipindi hewani ni Ulimwengu wa Kiislamu. Na leo ndani ya Nukta katika Historia tutatizama, tutaendelea kuangalia yale yaliyojiri katika vita vya Uhud. Kama tulivyoona kwamba mambo mengi yaliwaswibu maswahaba katika mambo ya mabalaa kabisa, au katika vita vile kuwa wameshambuliwa kutokana na kuvunja ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliokuwa kikosi maalum walichopangwa juu ya mlima kwamba wasiteremke waone ushindi au waone kuna kushindwa, waendelee kubaki pale pale. Lakini walipoteremka ikawa ndio sababu ya jeshi la Uislamu kushindwa kwa wakati ule. Lakini ndani yake pameelezwa katika historia kwamba ni vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijidhatiti sana kwa tabu au shida alizozipata, ikiwemo kupasuliwa uso wake, kupasuliwa taya zake. Lakini pia katika mwaka huu iliingia huzuni kubwa sana katika moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliwa ammi yake au baba yake mkubwa ambaye alikuwa akiitwa Hamza, baada ya kuwindwa na mtu mmoja alikuwa akiitwa Wahshi aliyopewa maagizo maalum na bibi mmoja alikuwa akiitwa Hindu, yeye ambaye ndio alikuwa anataka kulipiza kisasi baada ya kuwa amefiwa na mumewe. Kwa hiyo kutaka katika kule kulipiza kisasi kwa sababu ya yale yaliyofika familia yake, akaona ni vyema basi arudishe kisasi na yeye kwa kumuua yule ambaye aliua ndugu zake au jamaa zake. Kwa hivyo akauliwa Saidina Hamza kwa kupasuliwa tumbo lake, na kisha akaja akatolewa maini yake, ili huyu mwanamke ambaye alitoa hiyo amri ambaye ni Bibi Hindu akataka kuyala maini yale, lakini akayashindwa, kisha akayatema. Kwa hakika Waislamu walifariki takriban 70, na kwa upande wa washirikina wa Maka walifariki watu takriban 23 tu. Kwa hivyo akapiga mfano mbaya sana hata Mayahudi wale wa Madina ambao kwamba walikuwa wamepata nafasi sasa ya kuweza kusema maneno ya kuwaambia wale ambao baadhi ya ndugu zao walikuwa walishauliwa. Kisha wakaanza kusema lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, lau mngelikuwa nasi mngebaki hapa, msingeenda kupigana, msingeuliwa wala msingeteswa kupata mateso hayo ambayo wenyewe mmeyapata. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linawapa nafasi ya kutia istihzai na kebehi kwa Waislamu, lakini hilo alikuwarudisha nyuma, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na watu wake katika kuwapa imani zaidi na wao kupata imani kwa yale ambayo yaliyoyasibu, wala sio kuvunjika moyo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha miili yote ya washirikina na Waislamu ambao waliweza waliotawafu katika vita vile, basi akaamrisha miili yao istiriwe. Unaweza ukajiuliza kwamba hawa ni washirikina, si Waislamu, lakini vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aamuru wazikwe au wafukiwe miili yao? Kwa sababu binadamu asili yake ni mtukufu, vyovyote atakavyokuwa, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, kwa kuwa ni binadamu, Uislamu unatambua kwamba kila binadamu ni mtukufu na mwili wa binadamu haupaswi kuachwa ukiwa juu unaliwa na wanyama akiwa yeye mwenyewe amefariki. Kwa heshima ya yule ya ubinadamu, ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hata miili wasiokuwa Waislamu basi istiriwe kwa kufukiwa.